Gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati anakabiliwa na kibarua kigumu cha kumtangaza anayependekeza kuchukua nafasi ya Robert Monda ambaye alitimuliwa kwenye wadhifa wa naibu gavana wiki iliyopita. Inasemekana kuwa Gavana Arati ameelekeza macho yake kwa aliyekuwa mbunge wa Nyaribari Chache Richard Tongi na aliyekuwa katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache miongoni mwa watu wengine wanaotajwa kuwa na tajriba ya kuchukua nafasi iliyoachwa na Daktari Monda.
Constitution, Section 33(7) of the County Governments Act, and the Standing Order 86 of the Senate Standing Orders, the Senate has resolved to remove from office by impeachment Honorable Dr. Robert Monda, the Deputy Governor of Kisii County, and the Deputy Governor therefore ceases to hold office.
Siku chache baada ya naibu wa gavana wa kaunti ya Kisii Daktari Robert Monda kubanduliwa mamlakani na bunge la Seneti wiki iliyopita, Mikutano kadhaa inazidi kushika kasi jijini Nairobi katika mchakato wa kumtafuta mrithi wake. Duru zikionyesha mwanga kuhusu wale ambao walioko kwenye darubini ili kuchukua nafasi yake Daktari Monda. Miongoni mwa wale waliotajwa, wengi wakiwa ni wanaotoka katika eneo la Nyaribari kuambatana na hesabu za siasa za ukoo. Aliyekuwa katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache, aliyekuwa mbunge wa Nyaribari Chache Richard Tongi, James Kenani, Chris Bichage, mhandisi Hilary Nyamanga na Rael Otundo ni miongoni mwa watu wanaopigiwa upato katika kinyang'anyiro hicho. Baadhi ya wakazi na viongozi wa kaunti ya Kisii wakiwa na hisia mseto kuhusu wanaotaka kuchukua nafasi yake Daktari Monda.
Yule mtu atachaguliwa kawaida atakuwa mtu wa ODM, yule ana support maadili ya ODM. Na hata watu wakisema eti chagua fulani fulani, yeye ndio yuko na kisu na keki ya kukata.
And I would like to wish you well, Governor, as you embark on that journey to find us a suitable person, a person of integrity who is going to unite our people and who is going to support your agenda of transforming our county.
Nakumbuka tuliwaambia hao wazee ambao wako na marumbano ambayo sio mazuri, wakuje waketi na wazee tuwape mwelekeo. Tukawaambia walete mbuzi 6 kila mmoja, lakini mpaka saa hii ni kama kwa kusema ukweli walikaidi.
Aidha, kuna wale ambao pia wanapigania uwakilishi wa jinsia ya kike katika uongozi wa kaunti.
For us to move towards the two-thirds gender rule, then we want to request that this time round, let that vacant position be occupied by a woman.
Baadhi ya wawakilishi wadi kutoka mrengo wa gavana Simba Arati wakisema wanasiasa wasipewe nafasi hiyo. Hapo kesho bunge la kaunti ya Kisii linatarajiwa kupokea jina la mtu mmoja anayependekezwa kuwa naibu gavana wa Kisii. Bunge hilo litajadili hoja hiyo na kufanya maamuzi kabla ya siku 60 kukamilika. Baada ya bunge la Seneti kumbandua mamlakani naibu wa gavana wa pili wa kaunti ya Kisii Robert Monda, sasa macho yote yameelekezwa katika bunge la kaunti ya Kisii, wengi wakitaka atakayechaguliwa kama naibu wa gavana awe ni mtu mwenye maadili mema. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, katika makao makuu ya kaunti ya Kisii.